Kagoma bado anaendelea na mapumziko. Alipata kashikashi kidogo katika mchezo dhidi ya Ahli Tripoli, na kwa mujibu wa madaktari wakashauri Kagoma apumzishwe ili ule mtikisiko alioupata mwili uweze kurejea sawasawa. Hofu ya madaktari ni kwamba kama angeendelea kutumika, maana yake angepata madhara makubwa zaidi na angeshindwa kutumika kwa muda mrefu huko. Kwa madaktari wakasema mechi hizi mbili apumzike kidogo ili akae sawa sawa mechi zinazokuja na aweze kuwa katika utimamu na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo yupo katika mapumziko yake Bwana Yusuph Kagoma. Kwa Joshua Mutale ni mwendelezo wa rotation. Leo mmemwona Chasambi, right? Yes, Chasambi hamkumuona Zanzibar, si ndio bana?
Watu walimmiss sana.
Kwa hiyo ni hako kamzunguko. Mlimuona Ali Salim Zanzibar, leo mmemuona Aishi Manula, ni kamzunguko.
Tunabadilisha badilisha tu.
Na hiyo ndo raha ya kuwa na timu iliyoshiba iliyokamilika.
Kikosi kipana. Msemaji, ushindi mnashinda, lakini mabao mengi mengi. Hii inaashiria nini?
Tumekamilika kila idara. Hilo ndio jambo ambalo naweza nikasema, na sio tu ushindi wa magoli mengi, ni ushindi wa bila kufungwa hata bao moja. Mechi tatu hatujui tunafungwaje. Simba Sports Club tunazidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo timu yetu ukiangalia kwenye eneo la backline tumekamilika. Goalkeeper Spider Kamara anafanya kazi nzuri pamoja na mabeki wake wote wanafanya kazi iliyotukuka. Lakini ukienda mbele wakina Ateba wanafanya kazi ya kufunga. Kimsingi Simba ya sasa bado haijakuwa kwenye Simba tunayoitaka.
Kumbe bado hamjaungana.
Zai bado.
Hamjaungana.
Yani Simba
Ndo pameanza kuchangamka,
yani Simba bado nyeupe.
Yaani ndo kama mnaanza tete.
Yani bado, yani Simba hii jamani ni bado. Haki ya mama nakwambia ndio itakuwa hatari sasa.
Ikikamilika sasa itakuwaje?
Ndio kama ushakusikia tsunami, ndio Simba tsunami itakuja sasa.
Au ndo mtawashtua?
Na hapa nyote washaanza kushtuka. Kwa hiyo yote yameanza na watalia sana mwaka huu.
malalamiko yameanza kwamba moja moja.
Na kuhakikishia mwaka huu yani ukisikia ubaya ubwela ndio mwaka huu. Kwa hiyo tunashinda, we are very happy, lakini kusema kweli Simba yetu bado tunayoitaka. Bado watu wanajiweka sawa sawa. Ikishafika 30% ya ubora wetu, nitawaambia waandishi wa habari Simba imefika 30% ya ubora wetu.
Hivi sasa iko ngapi
Iko 10
kati ya 100?
10 sasa hivi.
kati ya 100, 10.
Na Ateba naye ana ngapi kwenye hizo 10?
Ateba ndo ana 5% bado.
Yaani kwa maana kama ni mtoto ndo anaanza kuchechemea.
Kasimama de bado sana. Unajua sisi timu Simba tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini ni wale ambao wanaondoka kama ndege. Je, ndege inadaga hivi shakaa sawa.
Kina
Ewa. Kwa hiyo wachezaji wetu wachilia wale ambao wamekuja wakaanza moja kwa moja at the top, lakini wengi wanaanza na hiyo ndio hulka ya wachezaji vijana, wanaanza taratibu kwanza, taratibu kwanza mpaka watakapofika kwenye kilele cha ubora wao. Hapo sasa ndo tutaanza kufanya ubaya ubwela ule uliokamilika, ubaya ubwela ulioshiba.
ulioka
Msemaji, sisi tukushukuru kwa kutakia safari njema.
Asante sana bana.
zabibu ukirudi.
Nitawaletea zabibu, kuku wa kuchoma pamoja na alizeti.
Viwaini waini sahau vya kizabibu.
Hiyo tanunua mwenyewe. Sawa bana. Pamoja na magoli mengi.
Yatarudi.
Semaji inawapa pressure, naona wamekuja na Jumapili ya kuforce inawapa mabao mengi.
Zawadi. Nani?
Haujaona hiyo Jumapili ya kuforce.
Unaposti nini? Sisi tunacheza mpira wa burudani. Watu hivi mmemwona Jean Charles Ahoua?
Umeona? Sisti zake na Manula.
Mechi 4, assist 4, goli 1.